Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji. Jana tulikuwa tuna somo zuri ambalo lilikuwa linaona kuzaliwa kwa Musa, na Musa anakuja kuwa kama mkombozi, lakini kutokana na elimu nzuri aliyopewa na mama yake.
Yeah. Yeah.
Leo tunaangalia mabadiliko ya mipango. Ni yapi? Tutaenda kuona.
Amina.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ambavyo umekuwa pamoja nasi.
Mm.
Hata kati ya shida bado una watu wako wanaweza kutetea jina lako.
Yes.
Bado unasimamisha watu ambao watakutukuza, wataleta sifa, watu ambao wataweza kusimama kidete katika kuhakikisha mipango yako ya kuendeleza uzima katika ulimwengu huu inafanikiwa na uumbaji mpya.
Yeah. Yeah.
Ni katika jina la Yesu Kristo pia tunaomba na sisi utupatie kibali hiki hiki tunapokuwa tukitoa masomo haya, pia kwa mtazamaji naye akaona pia na nafasi na mchango katika uumbaji mpya ambao umekwisha kuanzisha, tunapozidi kuijaza dunia katika utukufu wako, kusimama dhidi ya yale yote ambayo muovu anataka kuyafanya yawe ya kawaida katika dunia hii.
Mm. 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 Mm.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Mabadiliko.
Mabadiliko.
Maisha ni mabadiliko. Eti wewe ulipokuwa umeenda chuo, umeenda shule, ulikuwa unajiandaa, ulisomea ukiandaa kuwa nani?
Kwanza kabla hata ya chuo, ulivyokuwa huku mdogo mdogo huku, nilikuwa natamani kuwa pilot.
Pilot,
Nikasema nitakuwa pilot. Lakini nilipofika form 4, mawazo yakabadilika tena.
Eh. Ukaenda kwenye nini?
Tukaenda tena nikasema nitakuwa lawyer.
Lawyer.
Nimefika chuo, nimefika karibia nataka nikachukue mabadiliko tena yakatokea.
Eh. Eh.
Nikaingia kwa kitu ambacho sikuwahi kukifikiria, insurer.
Eh. Wewe hapo ulipo ni insurance.
Hapa nilipo ni insurer.
Sasa Musa naye ametoka miaka 12 mikononi mwa mama yake, shule ya awali kindergarten, akiambiwa wewe ni Mwebrania tena ulizaliwa umepona pona wewe, Mungu anakusudi na wewe. Mi nadhani aliondoka pale akiwa na mawazo kama au Mungu ana makusudi nije kuwa mkombozi wa watu wangu wanaoteseka kama mimi. Inawezekana alikuwa na hilo, lakini kadri alivyokuwa mama yake wa kambo anamwambia wewe ndio mwanangu, baba yako akitoka hapo wewe ndio utakayerithi hicho kiti.
Yes.
Anajiandaa kuwa nani? Farao.
Farao, sawa sawa.
Mabadiliko kutoka hapo sasa, twende tukasome kisa kilichotokea sasa. Naamini alikuwa amehitimu tayari na tayari sasa anatafuta kuanza kutumia ujuzi alionao. Tayari alikuwa ni mwanajeshi, bouncer bouncer, komando komando na sasa mabadiliko, twende kutoka sura ya pili 11
Komando, komando. 11 anasema hata siku zile hadi 15 mpaka 23.
mpaka 15 mpaka 23, twende.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake.
Ni mtu mzima sana.
Akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Alikuwa ni bouncer huyo.
Mbona kama amemuua?
Wewe unapiga afu ndani ya mchanga.
Amemuua.
Yaani unapiga, unaua afu unazika mwenyewe.
Unazika mwenyewe.
Alikuwa anakolewa. Alikuwa huyo alikuwa ni komando nini?
Hapana kuelewa. Mikono yake sio kawaida, komando huyo.
Endelea.
Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Siri imejulikana. Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa.
Yeah.
Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima.
Aisha paka hapa. Yaani Farao alipoambiwa naombea ulikaja akasema huyu ujue asili yake sio akuzaliwa humu ndani. Tayari ameshatambua kwamba yeye sio Mmisri, yeye ameshajifungamanisha na ndugu zake kule na ametafuta kwa kuwatetea.
Waebrania.
Huyu mwishoni anakuja kukupindua wewe.
Fuata na wewe.
Jamaa akasema huyu ni tishio. Yule ambaye alikuwa amepokelewa kwa mikono miwili kama baraka, sasa anaonekana kwamba ndio tishio la usalama wa taifa, auawe. Alafu jamaa alikuwa na intelijensia yake pia. Of course Mungu alimsaidia, akamwambia wewe uko hatarini, habari ishafika, wanatafuta kukua. Na ndio hizo mbio ndio mbio zilipoanza. Soma, endelea pale.
16. Basi kuhani wa Midian alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka.
Midian iko Arabia.
Sawa sawa. Alikuwa na binti saba.
Huyo kuhani wa Midian huyo alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji na wakijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao.
Naishia mpaka hapo, tupate picha pale. Wewe ukitaka kuchumbia unaenda wapi?
Ukweni au
Ah, jamani, sema ukweli ndugu yangu. Yaani leo hii ukitaka kuchumbia unaenda wapi?
sehemu ziko nyingi.
Kanisani labda.
Kanisani.
Nimeona nikusaidie kwa sababu naona enzi zile utamkumbuka nani mtumishi wa Ibrahimu alipotaka mke, alifikia kisimani akaona kundi la Rebeka anakuja nani ya baba yake, inajirudia rudia fulani hivi.
Inajirudia.
Huyu naye amefika, yuko wapi? Kisimani.
Kisimani
Misri huyu
Misri.
anauliza wale vijana nani, vipi, mbona hamnyweshi?
Kuna wachungaji walikuja pale wakataka kuwafukuza.
Kuwafukuza.
Musa akasimama nao akamwambia hapana.
Aya, sawa. Wakataka kuwafukuza
Akuisha tu kutweka, akawanyweshea kundi lao lile.
na ni mmoja.
Na ni mmoja ni bouncer komando.
Ni bouncer sio bouncer? Ni komando sio komando? Misri huyu. Twende, tumeshia wapi sasa?
17, tumeisha 17. Walipofika Reueli baba yao akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Sawa.
Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi.
Ndio namna unavyotakiwa kuchumbia, yani saidia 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 saidia.
Usiishie tu hapa.
Lakini sidhani kama alikuwa na mawazo kwamba nitakuja kuwa mmojawapo hapa. Alikuwa anatenda wema.
Sawa sawa.
Yani alikuwa na asili. Unajua wakombozi wa kereketa, wanaharakati ni watu ambao hawataki kuonea, kuona watu wameonewa na wanataka kusaidia, hata kama sio ndugu yake, hata kama sio Mwebrania mwenzake, lakini popote palipo na dhuluma, yeye anasema wewe ndio adui yangu, wewe mtu wa dhuluma, wewe ndio adui yangu, tutakabiliana. Sasa kwa hiyo tabia yake mimi nasema alijifunza kutoka kwa mama yake nini, kwamba wewe ni Mwebrania, wewe ni jamii ya wanaoonewa,
Na. Usikubali kuona wenzako wanaonewa.
usikubali, tetea, na wewe sio upande wa watu wanaoonea.
Sawa sawa.
Angalia sasa,
Fungu lile la 20 akamwambia mabinti zake, yuko wapi basi?
yuko wapi basi huyo?
Mbona mmemwacha mtu huyo?
Anafaa kuwa mkwe wangu nini?
Anashangaa. Anafaa kwa mtu wao. Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Anapewa jiko.
Aha.
Huyu akamzalia mwana, akamuita jina lake Gershom. Mwana maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. 23. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu ya Mungu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Yaani yale maneno, umeyasikia hayo maneno ya mwisho hayo?
Unasikia?
Sasa turudi tumalizie kwanza kwa Musa pale. Musa amekaribishwa. Musa amepewa
Na mke jiko
na jiko. Ndio kusema jiko Sipora.
Sipora
Na Mungu akampatia mtoto Gershom.
Gershom,
Anasema maana nilikaa katika nyumba ya ugeni.
nchi utumwa.
Ha? Mambo yanaenda kama haraka eh? Lakini ujue ndani ya miaka 40 hii sasa mambo yanaenda. Ni ndani ya miaka 40 sasa unakuta amepewa huyu mke, amepewa amepata mtoto kabla Mungu hajamtokea na kusikia kilio cha wana wa Israeli akisema nimekuja kuwaokoa.
Wana wa Israel.
Tunaambiwa mambo huku anaendelea kufarijiwa huku Musa, kule kilio cha wana wa Israeli kinaendelea kupanda juu.
Israel.
Kumbe ni mpango wa Mungu ya kwamba
Utoke.
nivuruge maisha ya huyu kijana, nimtoe kule ili nikutane na huyu kijana huko Arabia, huko nyikani, ili nishuke kwenda kuwaokoa watu wangu kupitia huyu Musa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wakati mwingine unaweza kudhani mipango imevurugika katika maisha yako, lakini kumbe uko ndani ya barabara ile ile ya Mungu aliyotaka.
Mungu anaona mbali.
Anataka ufike kule mwisho, ule mwisho anaotaka ufike.
Amina. Kweli mimi inanipatia kitu hapo kwamba kuna fungu katika kitabu cha Zaburi anasema hata pia Isaya anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Jinsi mbingu zilivyo juu na zilivyo juu, yani ndo mbali sana.
Kama ilivyo juu mbali na nchi, ndivyo mawazo yake yalivyo juu mbali na mawazo yetu.
Na siku zote Mungu anatuwazia mema sisi, kutupatia mema watu wake. Warumi anaongea maneno hayo, Warumi 8 pale. Watu wake waliochaguliwa. Huyu ni mchaguliwa wa Mungu kuwapatia mema wale wote.
Haleluya.
Mimi kwa kweli
Alafu angalia watu ambao wanaugua, wanahisi kama Mungu hawaangalii. Wewe unapolia na unahisi wa maadui zako wana nguvu kuliko wewe, unahisi hata Mungu wako pia hana nguvu.
Sahihi kabisa.
Wanapoonyesha kutojali, unahisi kwamba hata Mungu amewaruhusu, basi Mungu naye hajali. Sasa naomba nirudie kusoma yale mafungu ya mwisho uliyoyasoma.
Sawa sawa.
Mungu akasikia kuugua kwao. Kumbe mtoto anapolia, unajua mtoto yule mdogo yule mama anaponyonyesha, hata akiwa Kariakoo, uko mbali, uko sokoni, uko Kariakoo, yeye yuko nyumbani, mtoto akilia anasema eti anasikia. Mama anasikia mwanangu analia. Kuna connection.
Connection.
Kumbe Mungu kule mbinguni unasema yuko mbali, kumbe yuko karibu namna ile. Anasema akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Agano lake.
Agano lake lilikuwa sio kwamba hao watu wa Mungu waishie huko. Akasema nitawatoa. Alisema wataenda Misri, lakini nitawatoa, nitawabarikia, watakuwa tunu ya mataifa, watakuwa watu wangu kweli kweli.
Tawatoa. Sawa sawa.
Sio hali hii. Anasema akakumbuka sasa. Kumbe Mungu ni mshika maagano, uaminifu wake, upendo wa uaminifu.
Uaminifu wake.
Mungu akawaona wana wa Israeli. Hebu naomba niseme, yani wewe mwandishi anatumia maneno hayo, akasikia, akakumbuka agano, akawaona.
Akawaona.
Yani yote yanasisitiza moyo wa Mungu ulivyo kwa watoto wake wanaougua. Aya, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Akawaangalia.
Yani nne. Rafiki yangu, usije ukadhani ya kwamba Mungu ni kiziwi.
Sawa sawa.
Mungu ni kipofu. Mungu moyo wake ni wa jiwe.
Hapana. Haiko hivyo.
Futa machozi, futa machozi, anakuona. Na kama Musa ambavyo alikuwa yeye hana habari, yuko huko Midian, lakini Mungu anamwandaa kwa ukombozi. Tayari Mungu anaandaa njia ya wewe kutokea.
Amina.
Jaribu halitakupata ambayo sio ya kawaida ya watu wa Mungu.
Pata.
Na Mungu ni mwaminifu, ataleta njia wewe. Anateseka pamoja na, lakini yuko mbioni kukutana na wewe katika dhiki yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Asante kwa simulizi hii, inafunua moyo wako.
Amina.
Japo mipango ya maisha yetu inaweza ikabadilika, lakini kumbe unataka tuwe sehemu ya mpango mkuu wako wa wokovu kwa ajili ya wengine ambao Bwana wanalalamika, wanasikitika, nao wanajua nini maana ya kuwa wageni kama sisi tulivyo wageni katika nchi ya ugeni, nao wanalia, wanaomboleza.
Amina. Amina.
Baba, tusaidie tusije tukajisahau katika kazi za uchungaji tu, kazi za kawaida, tukasahau kusudi kuu, hata unapokutana nasi kuturudisha katika lengo lako.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Amina.
Libariki somo hili Bwana. Wanaolia wafute machozi, na wale ambao Baba unataka kuwatumia kwenda kuwafuta wengine machozi, Baba usiache kufanya hivyo, ukajitokeze kwao.
Futa machozi.
Kama ni katika kijiti kinachowaka bila kuteketea, fanya hivyo. Kama ni kwa ngurumo, fanya hivyo. Kama ni kwa kunong'ona, fanya hivyo. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asante Yesu Kristo. Amina. Asante sana ndugu mtazamaji, tunafikia tamati siku ya leo ya Jumatano. Kesho, Alhamis, oh sorry, Alhamis.
Alhamisi hii, Alhamisi tunamaliza wiki, mabadiliko ya mipango.
Mabadiliko, tuangalie mabadiliko ya mipango. Kesho tunaingia siku ya Ijumaa kwenda kujibu maswali, lakini pia na kutoa hitimisho.
Amen.
Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Lubinza.
Nami Enos Makalindile.
Basi karibu sana. Hapa ni Dar es Salaam, Tanzania.
Amen.